Na mtazamaji, siku chache tu baada ya kuweza kumzabua MCA wa Kakamega Kofi, leo mbunge wa Azimio Peter Kalerwa Salasya ameweza kutangaza ya kuwa ana homa kali na ameweza kuathirika vibaya na sasa yuko hospitalini. Leo Peter Salasya, mbunge wa sasa wa eneo bunge la Mumias Mashariki, ameweza kutangaza kuwa hajisikii vyema na ameweza kulazwa hospitalini. Hii ni miongoni mwa wabunge vijana katika bunge la 13 la kitaifa. Kupitia akaunti yake ya Twitter sasa hivi Peter Salasya ameshiriki picha yake akiwa amelazwa katika kituo cha afya kisichojulikana kama unavyotazama kwenye skrini yako. Nikimnukuu alisema, Mheshimiwa Peter Salasya kwa sasa hajisikii vizuri, tafadhali mumuombee sasa aweze kupata nafuu, kumradhi. Hata hivyo, nikirejelea maneno hayo rasmi uweze kufahamu na kuelewa zaidi, iliandika Honorable Peter Salasya is currently not feeling well, please pray for him, it's not well with him. Na mtazamaji, tukumbuke Peter Salasya amekuwa midomoni mwa Wakenya kwa wiki hii moja iliyopita baada ya kuweza kumzaba kofi MCA wa Kakamega live hadharani, na pia hapo akaweza kukamatwa na maafisa wa polisi na baadaye akaweza kuachiliwa huru baada ya kulipa dhamana ya pesa kiasi fulani. Hata hivyo, sasa hivi Peter Salasya yuko hospitalini, ameweza kulazwa. Sisi pia kama Simulizi Media tunamwombea dua na tunaomba aweze kupata na afueni ya haraka. Wewe mtazamaji wa Simulizi Media, na kuachia uwanja huu wa comment section, furahia kutoa maoni yako kuhusiana na ripoti hizi zake Peter Salasya kulazwa hospitalini na hajaweza kufichua ni ugonjwa gani ambao anaugua ama umemkumba. Furahia kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku.